Kwangu usiombe ruksa, hatuna mipaka eh. Kwako misiombi ruksa, hatuna mipaka ah. Kwangu usiombe ruksa, hatuna mipaka eh. Kwako misiombi ruksa, hatuna mipaka ah. Eh, minakupa maujuzi we ujuzi we utambe tambe ili nami unitunzie tunzie nitambe tambe nasini mwendo mpera mpera nasini mwendo mpera mpera nasini mwendo mpera mpera. I'm going in shorty. Mpera mpera. Sio mtu wa kuanua, mi nautuliza mami nishaamua mua kumaliza mchanga mweupe chini ya maji kabla kiza moyo mashine ila mapenzi yanaumiza tufunge hu mjadala nipate kulala ni penzi ni pendo tu mengine wala chapa kazi ule vitamu sema inshallah.
Yo, it's your boy Shonizi Naize. Naitwa Shonizi Naize.
Shonizi Raize.
Naize.
Naize.
Yes.
Eh?
Nini maana yake? Describe it, describe your name.
Kwanza Naize ni jina la babu yangu. Alafu ili Shonizi ni jina ambalo mimi kama artist natumia kutafutia nalo ugali. Yes.
So kama utumie jina lako na la babu pia.
Yes.
Why? Why not lako tu?
Ani, kwa sababu hili la babu nilizoeleka sana, watu wananiita shuleni, so nikaona itakuwa vizuri nikilitumia.
Okay.
Unaamini kwamba jina la msanii linambeba kiasi kikubwa zaidi kuliko mziki wake?
Ya, inategemeana.
Mm.
Ya, inategemeana. Wengine kuna majina anawabeba kuliko mziki wake, wengine kuna mziki unabeba jina.
Yep.
Mm. Wewe unadhani kipi kinaendelea katika maisha yako?
Yes.
Jina lako linabeba mziki au mziki ndio unabeba jina lako?
Mi mziki wangu na jina langu vyote vinabebana.
Mm.
Yes.
Hivi kubebana inakuwaje tu?
Inakuwa ni hivi, kupandiana.
Beba beba the other.
How do you bebana?
One beba the other, beba the other. Ni pale unapokutana na polisi afa anakuambia jibebe.
Yes.
How do you jibeba?
Unajiuliza najibebaje sasa?
Oh my God.
Nice. So umeamua kufanya mziki. Ni nani aliyekupush kwenye industry akwambia, "Oi, Naize, you know what?
Yes.
Fanya mziki"?
Oh.
Kwanza ni mziki naweza nikasema uko inside. Yaani uko ndani ya damu kabisa, nilikuwa naupenda tokea nikiwa mdogo.
Mziki hauwezi kuwa ndani ya damu. Unataka kuniambia kuchanja sasa hivi hapa kuna kitu kitatokea kinaonyesha dalili za mziki?
Unaweza ukakuta kuna kodi kodi mzee.
Ah, so kweli.
Kwa hiyo daktari akikupima malaria anakuambia una malaria 2 na mziki 3.
Mziki tatu.
Hapana, yani ni kwamba mziki naupenda tu automatically. Nikisema hivyo nadhani inaeleweka vizuri.
Mi naamini asilimia kubwa ya watu, tuseme tu kama 90% ya watu duniani wanapenda mziki, aidha kusikiliza, kuuimba, ila sio kila mtu ni mwanamuziki.
Yes. Yeah. Yep.
Wewe unamfahamuje mwanamuziki?
Kutokana na kazi zake labda anazozifanya nitagundua kwamba huyu mtu ni mwanamuziki. Yes.
Au mwanamuziki yukoje? Ana sauti nzuri au ana muonekano lazima awe mnene? Yaani yukoje?
Mwanamuziki yuko hivi, yani the way jinsi atakavyokushow wewe, the way jinsi anavyojua kusing au kuwrite, ndio utajua this guy is mwanamuziki. Yes.
Una nguvu yako nyingi unaiweka wapi katika kujibrand wewe kama msanii?
Nguvu yangu mimi. Yes, nguvu yangu mimi naiweka kwenye mavazi.
Kweli?
Yes, kwenye video na kwenye kazi yangu ninayofanya.
Sasa ikiwa kama ukapendeza mtu akapita akwambia wewe ni modo, asikutambue kama msanii, inakuwaje?
Hapana, atanitambua tu kutokana na kazi zangu atakazokuwa ameziona.
Na mimi nimeona muonekano kwa sababu umebase kwenye mavazi, si ndivyo?
Yeah.
Kwa mfano pa, kuza, oh, wewe ni modo, unafanya modeling. Sababu ndio cha kwanza nachokiona, unajua. Tutaingia labda tutafanya modeling au tunafanyaje?
Yes.
Utaingia nawe kwenye modeling?
Kwenye modeling hapana. I'm an artist, yes.
Hapana. Wewe ni artist.
Yes.
Okay.
Naize, ni nini ambacho nataka mziki ukufanyie? Me, I wanna know.
Kitu ambacho nataka mziki unifanyie.
Zozi on the track.
Yes, niwe na good life. Yes, niwe na good life.
Yaani mziki uendeshe maisha yako.
Yeah, mziki uendeshe maisha yangu.
Ikitokea mziki ukagoma kuendesha maisha yako, ni plan ipi nyingine ambayo unayo ndani ya maisha?
Tofauti na hiyo. Isitoshe kwanza mi bado nasoma, alafu pia mi ni mfanya biashara.
Wow.
Yes.
Great stuff, great stuff. Oi! Mimi nahisi ni time pia kufungua safe letu kuweza kudondoka na ule mchongo ambao tunao mezani kwa siku ya leo, jinsi gani ya kuwa na muonekano.
Yep. Swag, man, them swag.
How to look good.
Yeah. Kwa dunia ya sasa hivi swaga ni one of the things lazima kila mtu awe nazo mwenzangu. Watoto wa kike wa kiume wote lazima you must have some swag, kitu fulani ambacho kinafanya unaonekana unakuwa una trend. Cha kwanza mimi nashauri uwe na swaga kwenye mavazi, the way you dress. Kuna watu Sadly ni kijana lakini anavaa mashati ya mikono mirefu makubwa yale na masuruali ya kitambaa. In real sense nobody does that unless labda ni kwenye event ambayo lazima uvae suruali za kitu kama hicho. Siku hizi watu vijana wengi wanavaa damaged jeans, wanavaa tight jeans, wanavaa like kuna nguo fulani tulikuwa tunavaa like ripped ripped zimechanika chanika kidogo, sio sana, but kuna aina fulani za mavazi ambayo tulikuwa tunazivaa ina kurepresent kama huyu jamaa ana swaga fulani, huyu jamaa ana swag fulani. Kuna wengine wanavaa kama wakina Migos, that's how you know kwamba huyu anapenda muziki fulani wa trap. Wengine ile hip hop ngumu, utakuta amevaa ile teams nini, yani there's the way unajiweka kutokana na swaga fulani ambazo unazifanya na vitu kama hivyo. So kingine ni kwamba maneno unayoongea, kuna slang language unaweza ukazitumia. Kwa mfano mtu akaongea, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, siwezi kuongea full Kiswahili bila kudondosha maneno mawili au matatu ya Kiingereza bila kujua kwamba nimedondosha maneno mawili ya Kiingereza. So kuna vimaneno fulani unaweza ukatumia, like unajua kwa mtu wa kike it's much easier kwa wanaume, unajua you know what I mean, that's what I'm talking about. Yani kuna viswaga fulani tu unasema oh, jamaa Mnyamwezi, unajua. Yani kuna some things lazima uvidondoshe kidogo, yani uonekane na wewe you know what you're doing hata kama haujui what you're doing. Na kitu kingine ni kwamba dance moves, kama mfano that beat. So mtu una nod your head. Nodding your head, hizo vitu zilikuwa ni za zamani 2003. Kuna dab, kuna hii do this, yani kuna viswaga fulani like yes, huyu mtu anakuwa na trend. So kuna viswaga swaga kidogo lazima guys tujifunze hata kuwa navyo, hata kama unajua kabisa mazingira ulioko nayo hujakuwa nayo na vitu kama hivyo. Na cha mwisho ni kwamba updates za mjini, mfano mjini kila mtu anatumia let's say Snapchat na Instagram zaidi kuliko vitu vingine. Siku hizi mitandao ya kijamii lazima upost kila kitu unachokifanya. Siku hizi mitandao ya kijamii kwamba ukisema hiki ndio kinacho trend, zile updates fulani kwamba vimisemo fulani vikizungumziwa hivi vinakuwa na hivi, zile hashtag, zile LOL, LMFAO, kuna vile vitu vidogo vidogo ambavyo lazima uwe navyo ambavyo vinakufanya uwe unakuwa more updated and you have more swags. Can we have swags please? Have some swags in your life. Vodacom ni mtandao ambao unakuruhusu wewe guys uweze kuenjoy simu yako ya mkononi kwa sababu inakupa pindua pindua bando ambayo ni ya tofauti kabisa, ambayo inakupa units badala ya bando tofauti hizi za kawaida zingine. It's simple kwa sababu ukijiunga na hiyo bando ni kama unapata WhatsApp yako bure kabisa, Facebook bure na SMS zako zinakuwa ni za bure, haziguswi kwenye zile units. So fanya kujiunga this time kama hujapata mtandao wa Vodacom unakuwa unafeli sana. Tuende kwenye short break, alafu tukirudi we'll still go on, we'll know what's happening, what's going down.
Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys mna enjoy show as much as we are, kwa sababu ni Jumatatu ndo kwanza tunaanza week after that long weekend, au sio? Tumerudi mjengoni na mahususi tu kwa ajili ya kuweza kutambua ni ngoma ipi ambayo Naizee amekuja nayo leo na amefanya kwa nani na vitu kaa hizo. Ai, true that. Ni ngoma ambayo umerecord kwa nani?
Yani ngoma ambayo nimeirekodi Arusha, studio moja hivi inaitwa DM Record.
DM Records. Na video production
Yes. Video production amefanya director by Shebuge.
unaipa asilimia ngapi? Tukiachana na kwamba ni video yako, ni ngoma yako, unaipa asilimia ngapi?
Anaiba 100% mzee.
Press play tuweze kuicheck 100% yetu ambayo design kama imetoka kwa Naizee right now. Hai.
Kumbe we ni kaole, kaole. Hakuna upendo una act. Kumbe we ni kaole, kaole. Hakuna upendo una act. Unaga macho kodo kwa fesi, ila ukiona kishimbo na zinga. Unaga macho kodo kwa fesi, ila ukiona kishimbo na zinga. Si baba ishwi na uzuri, hata fisi kivutio cha utali. Nyumbani maza anatembea wangoko, unataka nikongage kagari, unamkosoa paka Mungu wako. Umepewa nyusi, unanywa unapaka wanja, ije kuami shonizi aslam. Kumbe we ni kaole, kaole. Hakuna upendo una act.
Okay, najaribu kupata picha exactly ni nini ambacho ulikuwa na kimba humu ndani.
Thank you.
Ni umeanza kwa kumsifia, unakuja umemkandia au imekuwaje? Tell me about it, man.
Ni hapa nimeanza kumwambia kumpa fakti. Sinaga kitu mama za kuniona zimba, chunga sana. Nzi siombwi damu, nisikuweke jamu kuniektia.
Ya nimeanza kumwambia. Ya.
Yaani umemwambia fact zipi kwamba?
Yaani kwamba ni actually kwamba sina kitu mimi. Kwamba sina pesa kwa sababu ukisikiliza story
Yaani kwamba huna pesa akuvumilia au sina pesa kwa sepa? Maana sikuelewa.
sina pesa are, sina pesa asepi.
Asepe, kwa umemfukuza, kwa humtaki.
Yes. Yep. Hapana, kutokana na yeye anapenda pesa. Ya afu mimi sina. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kitu ambacho huna ni bora akasepa.
Sababu umemfukuza kwa mapovu mengi, mara unanyoa nyusi, unapaka wanja. Mbona hiyo imekuuma sana yani hivyo like.
Kwa sababu ana fake life, ana fake paka yeye mwenyewe jinsi alivyo. Yes, ana fake everything.
Okay. Unadhani kwa nini wakina dada wengi wanapenda pesa kwanza katika mapenzi?
Sijui lakini sio wote. Siamini kama kuna wote lakini baadhi.
Huyo aliyemwimbia huyo.
Ya huyo imetokea tu. Ya yuko hivyo, si unajua hawafanani.
Okay.
Oh my God, itafanani. Okay, sikia, Vodacom ni mtandao pekee ambao mimi nakushauri utumie kwa sababu they have the best bundle, especially Pindua Pindua, kwa sababu ni bundle ambayo inakupa units kama za kwenye umeme. Unatumia the way unavyotaka, either kupiga simu ama kuingia online, kudownload ama kustream online. Uamuzi unakuwa ni kwako wewe. Alafu good thing ni kwamba unapata WhatsApp yako bure, Facebook bure, and SMS for free. Like what you mean? So pata line yako Vodacom this time kama hujatumia mtandao wa Vodacom, ila kama unatumia mtandao wa Vodacom fanya kujiunga na kifurushi cha Pindua Pindua, kwa sababu imagine shilingi 1000 yako tu unapata units 100 ambazo unatumia the way you want it. So baada ya hii hapa tunafanyaje?
Baada ya hii kuna kitu kingine.
Tunaiacha kidogo kwa muda gani? Miezi mitatu, minne?
Hapana, sio miezi mitatu minne, nadhani mwezi mmoja tu hivi, alafu tunadondosha kitu kingine. Si unajua siku hizi ukilala utakula ulichokiota. Kwa hiyo haitakiwi ulale sana. Ya tunadondosha.
Ni nani ambaye anakuinspire wewe kwenye hii game ya muziki?
Ambaye anani-inspire ya watu kibao tu kama kina Jinako na wasanii wote. Ya mimi nakubali wasanii wote wanafanya fresh.
Leo hii mtu akikufuata akakuuliza unafanya muziki wa aina gani, una describe vipi muziki wako?
Yes, mi nafanya muziki wa Bongo Flava. Nikisema Bongo Flava nadhani kila mtu, watu wote wanajua kwamba Bongo Flava ni muziki wowote unaotoka Tanzania. Haijalishi kwamba ni hip hop, R&B au pop. Mi nafanya Bongo Flava.
Bongo Flava, yani muziki wenye Kiswahili ndani yake, sio?
Yes. Yes, wenye Kiswahili ndani yake.
True that, true that. Oi, ikiwa ni another crazy and another super and another fantastic Monday.
I have good news for you guys kwa sababu Vodacom wanakupa zawadi ya uhuru wa kutumia bando the way unavyotaka.
What else do you want?
Hakuna haja ya kubanwa tena. Pindua Pindua is the only bundle, guys. Tofauti na bando zingine zozote kutoka mitandao mingine yoyote ambayo inakupa uhuru wa kutumia bando the way unataka kwa sababu wanakupa units badala ya bando nyingine za kawaida. So unit hizi kwenye kifurushi cha Pindua Pindua unapata unit, alafu unapata WhatsApp yako bure na SMS zako zinakuwa ni za bure, na Facebook pia unakuwa una enjoy bure kabisa. Tena Facebook ya picha na vitu vingine kama hivyo. So fanya kujiunga this time, na kama hujapata mtandao wako wa Vodacom line yako, fanya uipate this time kwa sababu Vodacom wanakupa offer hii kabambe na ni zawadi kubwa kwa wewe for 2018.
Naam. Kama vipi tuendelee kwenye short break, alafu tukirudi mjengoni ni CHEMBA, yani Chemba. Naam, ni CHEMBA na ni time ya kudiscuss topic yetu ambayo iko very simple, very very simple. Ni msanii gani ambao unahisi mmefanana tabia? Easy as that. So fanya kama unatuma comment yako kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Easy as that.
Kwako msanii gani umefanana naye tabia?
Msanii ambao mimi nimefanana naye tabia. Da. Yaani nikiangaliaga sionagi, lakini najihisi kama mi sijui ni nani hata, lakini najihisi kama mimi na tabia tofauti sana kutokana ya
Kila mtu ana tabia tofauti, lakini kuna vile vijitabia fulani at least vinafanana kama msanii fulani.
Naweza nikakwambia Bongo au mbele.
Oe, bongo.
Bongo
Sasa mbele, wewe mbele umefanana tabia na nani?
wapo mzee, si unajua watu wa siku hizi wanasema tuko Bongo bahati mbaya, si unajua?
Sawa, nani wa nje?
Ya naweza nikakwambia Patoranking.
Kweli, tabia ipi imefanana naye?
Yes. Tabia ya kunyoa kiduku.
Hivi kunyoa ni tabia?
Yes, ni tabia.
True that, brother has it settled like that. Shimi.
Tunafanana tabia. I'm sorry guys. Mimi nahisi tunafanana tabia na Jokate. Kuna something we have in common and we just click so well. Jokate pamoja na Rosa Ree, hao watu wawili kuna we have a lot in common and it's disturbing. So kwa mimi hao wawili nahisi kama ndo tuna tabia zinafanana kidogo. Eh. TY?
Kibongo bongo au mbe? I like that question. Man, I love that question. Whenever it pop up, it makes me feel good, eh?
Oh my goodness.
Wa kiume au wa kike. You know, that type of vibe, eh?
Eh. Uhuru wa kwako.
Lakini mimi kitabia mimi nahisi fana sana Breezy, you know? Yes.
Kunyoa au? Kunyoa au?
No, Chris Brown as in ukorofi ule, kupenda kucheza au muda wote, you know.
Wanawake.
Babies nini. Yeah, yani vitu kama hivyo. Kibongo bongo nahisi Mondi.
Kwenye tabia ipi? Kwenye tabia ipi?
Mondi, show off, bro. Show off, bro. I think it's showing off.
Unapendaga show off yani wewe.
Hey. Why not? If you have it, show it off, you know. Kwa hiyo nahisi hizo mbili zinafanana sana.
Hapo kweli, hapo hujajizidishia.
Sana sijajidanganya.
Ila kwa Chris Brown kidogo Ah ah.
Ah, fresh. Wewe si wewe nimekubishia. Nimekubishia.
Ah, wewe sababu ni kweli, sababu ni kweli.
Sasa kubali tu matokeo, kubali. Wewe mbona sijakwambia Jokate, wewe unaweka kidoti?
Ah ah, sio sura, tabia.
Si ndio?
Ah ah.
Bro, una kusema ni kunyoa. So yani kila mtu abaki na yake, kila mtu abaki na yake.
Si ndio mimi ndio maana nacheka mpaka sasa hivi.
Okay, so kwa kusign up tu unawaambia nini fans?
Ya, naambia unaweza kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaenda Instagram ukasearch Shonizi_Naize, utakutana na linki pale, utakliki, utacheck. Pia audio yake hii ngoma iko kwenye mablog kibao tu, unaweza ukaingia Google tu kaandika Shonizi Naize, ikaja pale list ambayo hii ngoma iko kwenye mablog. Sijaiweka sijui wapi.
True that, true that, true that.
Yep.
Okay. Nice.
Kwa kumalizia tu boy.
Oya, kwa kumalizia tu.
Vodacom mwenzangu. Pindua pindua. Bando ambayo inakupa uhuru wa kutumia the way unavyojisikia wewe. Yaani inakupa units kama za kwenye umeme. Ukiamua hizi units nitaamua kupiga simu tu mpaka ziishe, uamuzi unakuwa ni kwako. Alafu zuri ni kwamba WhatsApp yako inakuwa ni bure, SMS zinakuwa za bure, pia Facebook inakuwa ni bure. Kwa haziguswi kwenye zile units zako. So fanya kujiunga this time kifurushi kupitia Vodacom ambayo kinaitwa Pindua Pindua.
Nice. Oya, sisi hatuna mengi ya kusema kwa sababu ilikuwa ni Jumatatu njema pia na imeanza salama, natumaini pia tutaimaliza na kuisha salama, au sio? Sisi tuna sign out kwa siku ya leo. Shukrani sana kwa mgeni wetu ambaye ameweza kufika ndani ya 5 Select Studios za EastAfricaTV. Miko Cheni Beat, we are signing out. We love you so much.
Ulimichunga baba,
See you next time.
Bye.
yasikutoke tuvunga baba. Mdomo funga jamaa, ukiponza kichwa tu tashangaa. Utoi hela ya promo, unavuta mdomo, time muhimu muziki ni mane. Vunga baba, amo nataka mrembo, tafuta mkashughulikane. Na kwambia igwe, mishe za kupigana ubondia ufe. Ala. Mnaninunia bure, sicheze nyimbo zenu mtanimbia mie, sawa? Nowadays mziki capital capital, hizo kipaji habari za kitambo.